Nitakushangaza kidogo.
Nishangaze mwanangu.
Wakati Pastor Nick ametangaza kwamba watu watoke kushuhudia, mimi nilikuwa nimekaa pale.
Aha.
Nikaona magari yako ndio yanaingia. Kwa hiyo nikaamini baba anakuja sasa hivi.
Aha.
Nini kinakuja? Sasa mimi nataka nishuhudie mbele yako na wewe ukiwepo.
Ah, basi njoo hapa nikae hapa niwepo. Kumbe ni issue ya kuwepo.
Kwa sasa ikawa hivi. Kwa hiyo sasa nikaona watu wameanza kushuhudia afu wewe haupo. Kwa hiyo nikaona kama na huyo ana kiu, nikaona acha nisitoke. Kwa bahati nzuri kuna kama watu wawili hivi hawakushuhudia. Hawakushuhudia hapa, ndipo wewe ukaingia. Kwa hiyo ulipoingia wewe, Pastor Nick yeye akasema kwamba watashuhudia baadaye kwa sababu baba ameshaingia. Nikasema ndio fursa ambayo mimi nitaitaka hiyo. Kama nitapata nitaenda kushuhudia. Kama sitapata sawa, siku nyingine. Sasa nataka niende moja kwa moja ili tusave muda kidogo. Ilikuwa hivi. Mimi nina takriban miaka 15 naongea mbele za Mungu. Mimi sijawahi kwenda kanisani. Kwa nini?
Miaka 15.
Miaka 15. Naongea ukweli. Mimi ni mfanya biashara. Kwa nini? Kwa sababu dini haikwambii ukweli. Kwa nini? Niwahi kujiuliza kitu kimoja kwamba dini, ninapoiabudu dini maana yake natakiwa kuwa maskini. Kwa hiyo nikawa nakosa majibu. Kwa sababu tuamini kwamba unamtumikia Mungu ambaye maandiko yameeleza kwamba dhahabu ni yangu, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Sasa kwa nini unayeamini unakuwa maskini? Kwa mimi nikawa siendi actually, naeleza kabisa ukweli. Sasa nataka nikwambie kitu ambacho leo ukielewe baba. Nimeandika hii kitabu nimekinunua, kwa hiyo niliona kama nina kawalali fulani kakutake notes, ukinipa nafasi nieleze nilianza kukufuatilia vipi. Kuna siku ulieleza kwamba ukunaeleza kama unahubiri, ukaeleza ukasema ushawahi kujiuliza kwa nini unashika hela lakini si nyingi? Yaani unapata hela kidogo mpaka unasema hivi mimi ndo kupata hiki. Kuna clip yako mimi ilitembea. Nika pay attention kukusikiliza. Ukaeleza hivi, ukasema ni kwa sababu kuna watu walienda kwenye kaburi la mtoto wakasema kwamba huyu mtu atakachokipata kitoshe tu kula basi. Ndio pale nikasema huyu ndakuwa namfuatilia kila siku. Baba mimi nikaanza kufuatilia pale. Kwa nikakufuatilia nikawa na take notes na yote ambayo nilikuwa nakusikiliza mimi nimekuwa nikiyafanyia kazi na amenipa mafanikio makubwa. Kabla sijaenda mbali, labda nikujulishe kupitia wewe imenitengenezea, nimekuwa na focus. Yaani ndani ya focus kuna nidhamu ya fedha. Mimi tarehe 2 mwezi huu nimezindua hoteli yangu ya milioni 490. Nakwambia ukweli baba. Nakwambia ukweli. Nakukumbusha jambo moja. Kuna siku ulikuwa unahubiri. Hiyo clip mimi ninayo kwenye simu yangu. Kwa bahati nzuri imebahatika juzi, mimi simefika juzi, nafikiri uliniona nimevaa tu penzi hivi. Mimi nimebahatika kulala lodge moja na Pastor
Apostle PJ.
Apostle PJ. Eh bwana, huyu baba usimwache. Usimwache huyu jamaa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna siku nikafuatilia clip yako nyingine. Kila nikisema ni yaani nina clip nyingi sana, nimempa simu yangu ameona. Na nina madini yako mengi sana. Mimi ni madini kwa sababu kila clip niliona mimi kwangu ni madini. Kwako. Kwa hiyo nikaenda. Kuna siku naomba nirejelee hapa. Ukazungumzia kuhusu shamba. Ulisema hivi kwenye speech yako, ulisema hivi kuna siku nilitoka na mama yenu hapa. Tukaenda nafikiri maeneo kama Bagamoyo sijui. Ukasema kwamba tukafika kule tukaambiwa kuna eneo linauzwa na kuna ulimaanisha kama kuna fursa fulani imepita, unaona mbele mbele hivi itakuja. Ukasema sasa mlitaka tufanyeje? Tukachukua. Kama unakumbuka ile clip yako. Nika take note kwamba kwenye upambanaji pia kumbe shamba ni muhimu kununua kwa sababu ni asset ya baadaye. Na eka za kutosha baba. Za kutosha. Za kutosha sana nazo. Ndio. Lakini kuna siku nikakufuatilia. Hii clip nafikiri umeitoa muda muda kidogo, ninayo mimi kwenye simu. Nilitaka nijue definition ya neno utajiri ni nini. Sasa ile ulikuwa unazungumzia umekaa, ukasema hivi, utajiri ni uwezo wa kuwa na mali isiyoisha inayokufuata mithili ya kivuli. Ukasema nikikaa nikiona kivuli changu kile pale. Nafikiri unaikumbuka ile. Ile ndio ilinipa definition kwa nini napaswa wewe nikufuatilie sana. Okay, ulivyoeleza vile, nilivyosikiza ile clip iliniambia hivi, nilichokielewa mimi ni kwamba unatakiwa kuwa na mali nyingi isiyoisha na inayokufuata mithili ya kivuli. Nikikwambia baba utaamini. Mimi ni supplier laboratory equipment and chemicals. Waliosoma sekondari ya masomo ya physics, biology na chemistry.
Kampuni yangu inaitwa Kisonga Lab Logistics. Sasa nilipopata hiyo definition inifumbua macho haya. Unatakiwa kuwa na mali nyingi. Ndio definition, unatakiwa kuwa na mali nyingi inayokufuata na inayokuzunguka isiyoisha. Inayokufuata mithili ya kivuli. Nini kikuja kufanyika? Mimi huwa nanunua mizigo Kenya, Nairobi. Nafikiri hata nipo mwambia Apostle PJ alishangaa sana. Sasa huwa nanunua pisi 5, pisi 50, pisi 100, pisi nyingine pisi 20, pisi ngapi? Nikasema sasa baba amesema kwamba utajiri ni kuwa na mali nyingi isiyoisha. Nikikwambia utaamini. Maneno yako yamekuwa yakibariki, na kwa sababu nafuata yale unayozungumza yamekuwa yakinibariki na nafanikiwa. Sitaki kusema nimefanikiwa sana, lakini naamini nitafika mbali. Na maana nimeshakuja na jana tumepiga jambo letu.
Amen.
Basi nishaenda mjini. Niamini.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu ulitoa definition ya utajiri kwamba ni uwezo wa kuwa na mali nyingi zisizoisha.
Amen.
Nikikwambia baba utaamini. Mimi kwa kila aina ya kifaa cha sayansi kutokana na department na biashara yangu, ukiangalia kwenye item moja, let's say wale waliosoma chemistry, let's say labda test tube. Sasa hivi sinunui tena pisi 100, pisi 2000. Kwa hiyo unakuwa na stock ya kutosha yani.
Wow.
Baba, nataka nikwambie kitu kimoja. Kupitia mafundisho yako, mimi huwa order zikija ofisini, sina ile ya kusema kwamba naomba niagize. Hamna, mimi naambia tu timu, jamani order hiyo shambulieni, mzigo uende. Nauza vizuri sana. Nitakupa ushuhuda mwingine.
Endelea tu baba, endelea.
Kuna siku moja ulizungumza nini, nilitoa ufafanuzi kwamba nimezindua hoteli tarehe 2 mwezi huu, tarehe 2. Lakini nakwambia haya sio kwamba sipigwi vita sana baba. Mimi napigwa vita sana. Upande wa pili baba, sikufichi. Nikikuficha kwako ni sana kujificha kwa shamba la karanga. Yaani unyayo nimeuficha lakini kila kitu inaonekana. Upande wa pili mimi nimeenda sana kama nazi nimevunja haswa baba. Sikufichi. Nimevunja nazi sana. Nataka nikwambie kitu kimoja, kuna clip yako tena ilikuja. Nilikuwa natembea, ninayo mimi kwa simu. Siwezi kufuatilia kwa hiyo nina kila kitu. Kwa hiyo nini kinakuja kufanyika? Kuna siku moja nilikusikiliza ulisema hivi, wanakatalia msijenge guest lakini wao wana mahoteli. Ukafafanua neno guest. Mimi naelewa lakini ukafafanua. Ukasema ninaposema nimejenga zaidi ya guest kwa sababu ile hoteli yangu inaitwa Kisonga Motel. Motel inataka ifikie level fulani ya hotel. Kwa sababu kuna guest, kuna lodge, kuna motel, ukipanda juu ndio hotel. Sasa mimi nimejenga motel, nimefanya more than, lakini kwa sababu ya madini yako baba.
Amen.
Yes. Kuna hapa katikati nilipata pia jambo jingine. Mimi kuna napoishi, naishi apartment pale Njombe. Kuna sehemu huwa naenda kula. Sasa kila nikifungua mi TikTok yangu, nikifungua tu, nikigusa tu TikTok inakuja clip yako na sijuagi ni kwa nini. Na kila ikija ile clip inakuwa ina madini. Ninayo mimi na click pale na save. Naisikiliza usiku nikilala. Naifanyia kazi kwa sababu si vizuri unapata kitu afu nakiacha kipite. Kifanyie kazi pia. Kwenye focus ni kweli kama ulivyoeleza, ulisema kwamba mara nyingi adui ana tabia moja, anakupiga kwenye focus. Yaani unapokuwa na dream fulani, kuna vitu vya bei rahisi rahisi vinakujaga kujaga. Hayo ni mauzauza ambayo mimi nakutana nayo pia. Kwa bahati nzuri nafikiri kwa neema yako, nafikiri nimekuwa kuna siku nilijisemea nikasema huyu baba lazima nikamuone. Na ndio safari nimekuja. Nilikuja kwa sababu niliona ndio muda sasa umefika. Na haikuwa rahisi. Nitasema kwa nini haikuwa rahisi nitakwambia. Basi ukaeleza pale kwamba unapokuwa una focus yatakuja magari, ukaeleza mfano, ukatolea mfano kwa moja na trend, anasema kwamba vipengele huja navyo wewe tajiri, si nini huja navyo, unakumbuka ile clip? Mimi kanifurahisha sana. Lakini uliongea kitu cha maana kwa sababu adui ana tabia kupiga kwenye fursa. Wewe unapokuwa na dream fulani, yeye anapiga ili mradi uanguke chini. Sasa nataka kuna kitu kingine ni miongoni kati ya vitu ambavyo tunazingatia sana na vinafanikishwa haswa haswa haswa. Na hata kwa mimi hapa nafikiri ni bahati sana. Nataka nikwambie kitu kimoja baba, kabla sijafika mbali. Hii wiki mimi nipanga nije nikuone. Lakini kila nikitaka kuja kuna vitu vinakuja, pesa yangu inatawanyika. Si kana kwamba sina pesa, zipo, Lakini zinatawanyika tu randomly randomly tu. Kuna akili ikawa inanijia, inaniambia kuna namna. Yaani kama adui hataki nije nikuone wewe, kwa sababu anaamini nikija nikirudi sio mimi tena.
Amen.
Naongea mbele za Mungu. Naongea mbele za Mungu. Baba, naposema mimi na mali kupitia ile clip yako kama nilivyokuambia mwanzo kuhusiana na issue ya kuwa na mali. Ulivyoelezea kwenye issue zima ya utajiri, si uwezo wa kuwa na mali nyingi, maana yake hutakiwi kuwa na mali chache kwa sababu adui akipiga unarudi. Kwa hiyo mimi nikatengeneza investment ambayo na go down na labda nikwambie mimi nilikuwa na go down na store mbili. Kupitia mafundisho yako na kukuzingatia na focus na kufocus, mimi na go down 7 baba. Ninaposema na go down 7 sio piece 3 piece 4, yani aina moja na piece 1000, 2000, 3000.
Makofi kwa Mungu aliye hai jamani.
Ndio. Nakwambia kabisa. Nakwambia kabisa. Sasa nishangaa sana juzi, kama utakuwa nakumbuka wakati umeniambia namna ya kununua mnyama. Mimi nilikuja. Kilichokuja kufanyika, pesa zangu hiyo juzi zimetawanyika, ile wakati nakuja, pesa zangu zimetawanyika mpaka naondoka mimi kwenye akaunti yangu na 500,000. Kitu ambacho si kawaida kwa sababu mimi hoteli, imagine nimejenga hoteli ya milioni 490 ambayo nimefungua tarehe 2, lakini na go down mzigo wa kutosha na kila kitu. Na kwa watu kuna pesa, lakini haziji mpaka nashangaa. Nikikwambia baba utaamini. Mimi juzi nimekuja kuonana na wewe. Jana tukachinja. Na kuna kitu kimoja nikwambie. Kuna kitu kimoja ambacho baba naomba nikwambie kitu kimoja. Kimenishangaza sana. CRDB tulipofungua ile motel yetu, mimi nimeipromote, nimeweka hela kweli kweli kwenye media na kila kitu kwa itangaza. CRDB walinibuki kama Jumatatu hivi kwamba ikifika leo tarehe 10 watalala hotelini kwangu na nipeke invoice wakalipa. Nikakuta kile nikipiga simu zangu hazipokelewi kabisa. Hazipokelewi kabisa. Kumbe pesa wameweka jana usiku. Leo ndo wananipigia simu wanasema kwamba ile issue hatujailisha, leo wageni wanakuja. Wamebuki nzima vyumba vyote wamebuki. Vyote wamebuki. Kwa hiyo nafikiri still nilikuwa napambana. Kwa hiyo utapata picha sasa kwamba picha ambayo inanijia mpaka sasa hivi ni kwamba nilitakiwa, siwezi kusema Mungu hajanipa kabisa. Amenipa, lakini kuna adui naye amekuwa akipambana na mimi, nimepambana sana. Lakini naamini nikitoka hapa anaenda kwa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu nishafika hapa.
Amen.
Ndio.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.